Muda wa kupokea majibu yako ndiyo mada nilionayo siku ya leo, na somo hili naamini kabisa itakusaidia kuelewa kwa nini uko pale ulipo siku hii ya leo. Msikilizaji, ningependa tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa neema yako iliyopo juu ya kituo hiki cha matangazo. Asante Baba Mungu kwa wamiliki wa kituo hiki cha matangazo. Asante Baba Mungu kwa ajili ya watangazaji. Haswa ningependa kushukuru kwa ajili ya mtangazaji wa kipindi hiki ambaye anasimamia matangazo haya. Bariki kituo hiki cha matangazo katika jina la Yesu, wape mafanikio na ufanisi katika kazi zao. Baba, ninasema asante kwa ajili ya wasikilizaji ambao wanasikiliza kipindi hiki saa hii. Mungu asante kwa sababu umewaamsha waweze kufanya kazi, waweze kuishi kwa sifa na utukufu wako. Wewe uliyesema kwamba mwanadamu hawezi kuishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno ambalo limetoka katika kinywa chako. Baba Mungu, zungumza na wasikilizaji hawa siku ya leo, wakayajue mapenzi yako na kuyafanya katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji, mada nilionayo kama somo nilionalo siku ya leo kama alivyozungumza ni kwamba muda wa kupokea majibu ya maombi yako au baraka zako. Neno hili linaongozwa na kitabu cha Marko sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 12. Marko Mtakatifu kuanzia sura ile ya Marko Mtakatifu sura ile ya 11 naanzia mstari ule wa 12. Kuna maneno yafuatayo: Hata asubuhi yake palipokucha, Yesu walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani mabichi, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofika hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakayasikia maneno hayo. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vya wale wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Na kulipokuwa jioni, alitoka mjini. Na asubuhi alipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulio ulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa ya kwake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Nanyi kila mnaposimama kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu yoyote yule, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe nanyi makosa yenu. Lakini ninyi msipomsamehe, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, neno hili linakujia siku hii ya leo sio kama ajali. Mungu ameona jinsi gani unaona kama vile hajibu maombi yako. Umeona kama vile Mungu hajali mambo ambayo unapitia.
Mabadiliko ambayo unahitaji katika maisha yako. Napenda nikwambie ndugu mpendwa, kama umeshawahi kuona kuku aliyetaga mayai anapoanza kuatamia, anapokuwa anaatamia yale mayai, unamuona amekaa tu kama vile hakuna kitu kinachoendelea, lakini kazi ndani ya yai inaendelea. Ukilishika yai utaliona ni la kawaida, lakini kuna kitu kinaendelea ndani ya yai pale kuku anapoyatamia yale mayai. Sasa katika somo ambalo nimelisoma siku hii ya leo, tunaona Bwana Yesu akiwa na njaa, kama ulivyo na njaa ya wewe kuona majibu ya maombi yako yanatimia, kama ulivyokuwa na njaa wewe kuona kwamba mahitaji yako yanatimizwa, shida yako inaondolewa. Yesu aliona njaa. Haleluya! Akaona mti ambao unapaswa uwe na matunda, akakuta hauna matunda, japokuwa sio msimu, lakini Yesu alitarajia kuona matunda. Kwa maneno mengine ni kwamba Bwana Yesu anatarajia kwamba pale ambapo katika mazingira yote yale ambayo unaona kwamba hapa haiwezekani kabisa, tambua kwamba Mungu anatarajia kitu kutoka kwako. Haleluya! Pale ambapo unaona kwamba haiwezekani, imeshindikana kabisa, kwamba Mungu anatarajia aone uendelea kumwamini yeye, kwamba anaweza akafanya. Haleluya! Yesu si kwamba alikuwa hajui kwamba sio msimu ule wa matunda, alikuwa anajua, lakini alikuwa anataka atoe somo kwako na mimi, kwamba pale ambapo mambo unaona kabisa kwamba hapa haiwezekani kabisa, inawezekana. Haleluya! Yesu aliyeweza kumwambia kipofu ona, akaona. Aliyeweza kumwona kilema akamwambia tembea, akatembea. Asingeweza kuambia mti huu uzae matunda ghafla? Angeweza. Sasa napenda kuambia hivi, pale unapohitaji majibu yako, kuna kanuni ambazo Mungu anataka uzipitie ili uweze kujifunza kwamba unao uwezo wa kuleta mabadiliko wewe. Na Yesu aliamua kufanya hivi, kuwafundisha wanafunzi wake kwamba lolote unaloliomba, unalolisema linaweza likatokea ukiwa na imani. Haleluya! Kwa maana Mungu anakupenda na amekuthibitishia kwamba Mungu anakupenda kwa kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo kufa msalabani, kuchukua adhabu ya dhambi zako ili wewe uweze kustahilishwa kuitwa mwana wa Mungu. Haleluya! Twende kwenye waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Haleluya! Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa kwanza. Lile lililokuweko tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima, na uzima ule uliodhihirika, nasi tumeona tena twashuhudia na kuhubiri ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri ninyi, nanyi pia mpate kushiriki nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Naye na haya twayaandika ili furaha yenu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisema twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Haleluya! Anasema hivi, kama unaamini Mungu, lazima uwe na ushirikiano na Mungu. Na Mungu aliumba kila kitu kwa neno. Na wewe ukiwa na ushirika na Mungu kwa neno lako unaweza ukahamisha milima. Yesu akamwambia, mkiwa na imani mtawaambia mlima huu, mtatamka, yatatokea. Naomba unisikilize. Kwa nini? Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu, basi kwa maneno mengi unaweza ukashiriki uungu wa Mungu na ukafanya mambo ambayo Mungu anaweza akafanya, kwa maana wewe ni neno. Naomba unisikilize.
Hii itakusaidia kuelewa kwamba Mungu ana mpango na maisha yako, ana makusudi na maisha yako, kwa maana hii ndiyo injili ambayo unapaswa uisikie. Sikiliza Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 11 inasema hivi: alikuja ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuweko, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Haleluya, haleluya. Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Ni mapenzi ya Mungu uite mwana wa Mungu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, basi magumu yale yote unayopitia, unaona yanasumbua akili yako, yanakosesha amani yako, yasikutaabishe moyo wako. Uwe na amani kwamba Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu alipoulani ule mti, alipowaambia kuanzia leo lisionekane tunda katika mti huu, alizungumza, ikaonekana ni hali ya kawaida. Mti ulikuwa unaonekana una majani yake, una kila kitu, lakini neno liko ndani, limeshapandwa, linafanya kazi. Na asubuhi walipopita wakakuta, hey, ule mti bwana umekauka, jana ulikuwa una majani. Sawa, anasema ulinyauka, ulinyauka kuanzia shinani. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa mdomoni mwako ukalitamka, linafanya kazi, hata kama huoni kama linafanya kazi, hata kama sio leo. Naomba nisikilize, neno la Mungu ukiliweka moyoni mwako ukalitamka, ukasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo ni Zaburi ya 23. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu. Mstari wa 6 wa Zaburi ya 23. Sasa fadhili za Bwana zitanifuata popote ninapoenda. Ukaanza kuyatamka hayo, ukawa unayerudia rudia, unakuwa ni kiwanda cha kutengeneza nguvu ya kuleta mabadiliko unayoyahitaji. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akatamka akasema, mti huu usionekane tunda. Lakini wanafunzi wakaona, ametamka lakini haikutokea lolote. Wakaona, wakasikia, lakini wakaona halikutokea lolote. Lakini asubuhi yake waliporudi wakaona mti umenyauka. Haleluya! Kwa hiyo unaweza ukaona maombi yako hayajabadilisha kitu, lakini kazi inafanyika ndani. Haleluya! Tuendelee. Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza. Uweze kuona kanuni hii ya kutamka. Hadi Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkiwaambia mlima huu ng'oka, utang'oka, ili mradi tu mmeamini. Sasa ili uweze kuamini, kuna vitu unapaswa vifanye. Haleluya. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza. Kitabu cha Yoshua sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 5. Sikiliza. Hapatakuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Mstari wa 8 ndio pointi yangu. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Haleluya! Nitarudia mstari ule wa 8. Anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, asema Bwana. Asema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako. Ulishawahi kumuona wapi mtu ameweka kitabu mdomoni? Amekiweka, ameking'ata kama ndege aliyeng'ata mzoga au mti anaenda kutengeneza kiota. Ulishawahi kuona wapi mtu ameweka kitabu mdomoni?
Ni hivi, maana yake ni kwamba maneno haya ya Mungu unapoyatamka kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, fadhili za Bwana zitanifuata siku zote, hapo Mungu anafanya kazi, kwa sababu lile ni neno la Mungu linafanya kazi hata kama huoni matokeo nje, lakini Mungu anafanya kazi. Kwa hiyo shikilia yale maneno, haleluya, yashike, haleluya, yashike kwa imani kwamba Mungu neno lake haliwezi likamrudia bure. Kwa hiyo utakata tamaa kwa sababu hujijui wewe ni nani. Jijue wewe uliyetubu dhambi na kuamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako msalabani. Wewe mwenye tabia ya kutubu dhambi zako mara kwa mara, ukisema uongo unasema unaomba msamaha kwa Mungu. Ukifanya ulitoa ahadi kwa mtu umeshindwa kutimiza, unaomba Mungu msamaha. Umefanya umemtukana mtu, unaomba Mungu msamaha. Hayo yote ni tabia. Ukiona tabia kama hiyo, una tabia ya kiungu, wewe ni mwana wa Mungu. Sasa sikiliza Mungu anasemaje kwa watoto wake. Twende kwenye Isaya 49. Isaya 49. Kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 49. Tanzia mstari ule wa 8. Isaya sura ile 49 kuanzia mstari wa 8. Nitaruka mistari alafu nitasoma maneno ambayo yanahusiana na mada ya leo inayosema muda wa kupokea baraka au majibu ya maombi yako. Mstari wa 8 anasema hivi: Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwarithisha urithi uliokuwa ukiwa. Kuambia waliofungwa, haya tokeni, na hao walio katika giza jionyesheni. Watajilisha katika njia, na juu ya majabali watapata malisho. Hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia, naam, karibu na chemchemu za maji atawaongoza. Unasikiliza neno lilivyokuwa tamu. Nitarudia maneno hayo. Mstari wa 8. Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu. Sawa. Mstari ule wa 10, hawataona njaa wala hawataona kiu, hari haitawapiga wala jua, kwa maana yeye aliyewarehemu atawatangulia. Naam, karibu na chemchemu za maji atawaongoza. Anasema hivi, atakutangulia, amekurehemu, yani amekusamehe dhambi zako. Haleluya. Anasema atakutangulia, ataondoa vikwazo katika biashara yako, ataondoa vikwazo katika ndoa yako, ataondoa mashida ambayo yanakusumbua. Alafu sikiliza Mungu anavyozungumza, mstari wa 14, kitabu hicho hicho cha Isaya 49. Anasema hivi, bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana Mungu amenisahau. Je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hao wanaweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mkono wangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Haleluya. Anasema hivi, naweza nikakusahau, mama anaweza kumsahau mtoto wake anayemnyonyesha. Haleluya. Unaona jinsi gani Mungu anakuonyesha kwamba sio kwamba nimekusahau. Kuna nyajibu nyingine, kuna mambo mengine, lakini wakati uliokubalika nitakujibu. Haleluya. Kama ule mtini Yesu amemwambia kuanzia leo hautazaa matunda. Sio ule mti ulinyauka pale pale. Lakini kesho yake aliporudi akuta mti umenyauka. Haleluya. Kwa hiyo usizimie moyo, usichoke. Tamka maneno yale kama alivyozungumza kitabu cha Yoshua. Anasema kitabu hiki kisiondoke mdomoni mwako. Kitabu hiki kisiondoke mdomoni mwako. Tafakari neno hili usiku na mchana, ndipo utakapoifanikisha njia. Kwa nini hujengi tabia ya kusoma neno la Mungu? Utakumbukaje kusema maneno yanayoambatana na nguvu ya Mungu? Sawa, lazima utafute mistari kwenye Biblia ambayo utaikariri, utaweza kuisema hata unatembea barabarani. Haleluya. Sawa, tafuta mistari ambayo utaweza kuisema wakati unatembea barabarani, unaitafakari mistari hiyo, inakuwa ni nguvu ya Mungu inatembea kwenye mistari ile, ili uweze kuona jinsi gani Mungu anakuonyesha kwamba mimi niko pamoja nawe, sijakuacha. Haleluya. Sawa.
Hilo ni jambo la msingi sana. Hilo ni jambo la msingi sana. Naomba nikusomee tena neno lingine ambalo litakusaidia kuelewa kitu ninachokizungumza. Kuanzia sura ile ya 6, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, kuanzia mstari ule wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 4. Nasema hivi: Sikiza ee Israeli, Bwana Mungu wetu ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nao yatakuwa utepe katika ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Lazima yaandike ili uyakumbuke na kuyasema. Haleluya. Kwenye gari langu nyuma na mbele nimeandika usizini. Gari yangu mbele kwenye kioo cha mbele nimeandika usizini, kwenye kioo cha nyuma nimeandika acha mawazo ya uzinzi, alafu nikakomeleshea chini pale chini kaandika usizini. Ni amri ya Mungu kwamba tunakumbuka amri za Mungu na kuzifanyia kazi. Haleluya. Kwa hiyo uweze kutamka maneno ambayo yatakusukuma kwenye mafanikio, lazima usome neno la Mungu na ulitafakari mara kwa mara. Mbaya zaidi ni kwamba usipokuwa na tabia ya kusoma neno la Mungu, hata maombi yako mbele za Mungu hayasikilizwi. Wala kusomea neno mara kwa mara, lakini kwa faida ya wasikilizaji wetu wapya, ngoja nikusomee neno hili kutoka kitabu cha Mithali sura ile ya 28. Mithali sura ile ya 28. Mithali sura ya 28 mstari ule wa 9 inasema hivi. Sawa. Mithali 28 sura ile ya 9 inasema hivi. Mithali 28 mstari wa 9 inasema hivi: yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Sasa kuona, yeye aligeuzaye sikio lake. Unaangalia TV, neno la Mungu umeliacha, umegeuza sikio. Unaangalia mpira, neno la Mungu umeliacha, umegeuza sikio. Unasikiliza kwaya sana, lakini neno la Mungu ulisomi, umegeuza sikio. Hata maombi yako ni chukizo mbele za Mungu. Na tena kwenye Zaburi ya 119. Zaburi ya 119. Zaburi ya 119 mstari kuanzia mstari ule wa 150 na ngapi pale? Twende Zaburi ya 119 kuanzia mstari ule wa 145. Sikiliza. Nimeita kwa moyo wangu wote, e Bwana uitike. Nitazishika amri zako. Nimekuita wewe uniokoe, nami nitazishika shuhuda zako. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada. Tokea asubuhi, yani ameamka sasa, kutangulia mapumziko naliomba msaada. Naliangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia mkesha ya usiku ili kuitafakari ahadi yako. Haleluya. Uisikie sauti yangu sawa sawa na fadhili zako. E Bwana, unihuishe sawa sawa na hukumu yako. Wanakaribia wanaonifuata kwa chuki, wamekwenda mbali na sheria yako. E Bwana, uwe karibu na maagizo yako yote ni kweli. Unaweza kuona anasema nimelishika agano lako. Mstari wa 155, Zaburi hiyo hiyo ya 119. Hapo nianzie mstari, niendelee pale 153. Uyaangalie mateso yangu uniokoe, maana sikuisahau sheria yako. Unitetee na kunikomboa, unihuishe sawa sawa na ahadi yako. Mstari wa 155 ndio pointi yangu. Wokovu uko mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Haleluya. Anasema wokovu uko mbali na wasio haki, na sababu ya wokovu uko mbali, msaada uko mbali na watu kama hao, kwa maana hawajifunzi neno lako. Haleluya. Na leo unajifunza neno la Mungu, lishike. Haleluya. Namalizia na Zaburi ya 165. Zaburi ya 165 inasema hivi. Zaburi ya 165, sorry, Zaburi ya 119 mstari wa 165. Zaburi ya 119 mstari wa 165 inasema hivi: Wana amani nyingi wanaoipenda sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya! Narudia, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Haleluya! Kwa hiyo ukiwa na amani, Mungu ndo analeta baraka. Chanzo cha kwanza cha kuthibitisha kwamba Mungu, baraka zangu ziko njiani, zinakuja. Japokuwa sioni kama mti umenyauka, lakini kesho inakuja utanyauka. Haleluya! Japokuwa sioni kwamba yai limetotoa mtoto, lakini zikifika siku 21 mayai yamelaliwa, yai linatoa mtoto kifaranga. Haleluya! Kwa hiyo anasema hivi, nasikiza, wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Yaani hawakwaziki, hawahangaiki, wanajua Mungu aliahidi si muongo. Haleluya! Wana amani nyingi. Haleluya! Anasema wana amani nyingi, wanajua Mungu aliahidi si hata kama imechelewa, wanajua Mungu atajibu. Twende kwenye Warumi sura ile ya 4. Warumi sura ya 4. Warumi sura ile ya 4. Uone mtu mmoja wa Mungu aliyekuwa na imani akawa na amani. Haleluya! Aliyekuwa na imani alafu akawa na amani tele, hakuwa na la kumkwaza. Warumi sura ya 4 kuanzia mstari ule wa 18. Anasema hivi, naye aliamini na kutarajia. Huyu ni Ibrahim. Naye aliamini na kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo la mke wake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoyaahidi. Haleluya! Akiamini moyoni mwake, hakika Mungu hawezi kuniacha mimi nife nikiwa tasa. Haleluya! Miaka 100 ameanza kuomba akiwa tako na miaka 50 sijui na ngapi. No, imefika miaka 50 hajajibiwa, lakini bado anaamini kwamba Mungu atajibu. Haleluya! Sasa wewe miaka 2, miaka 5 tu umechoka. Sikiliza, Mungu anataka aweke mambo mengine sawa. Labda umekuwa ni mchoyo, umekuwa ni msengenyaji, utubie hayo makosa. Kadri unavyotubu ndipo unaanza kuyachukia yale makosa yako. No. Kwa hiyo anza kuyachukia yale, sawa. Mungu anasubiri, anasema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu. Tumesoma hiyo kwenye Isaya 49 mstari wa 8. Anasema wakati uliokubalika nilikujibu. Sawa, anasema wakati uliokubalika nilikujibu na kukusaidia. Isaya 49:8 imesema hivi, anasema wakati uliokubalika. Kwa hiyo kuna wakati uliokubalika ambao ni wa Mungu, sio wako. Kwa hiyo subiri majibu yako yanakuja, lakini jenga tabia ya kutubu, jenga tabia ya kusoma neno la Mungu, jenga tabia za kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu mara kwa mara. Hii itakusaidia sana na Mungu atakuletea yale ambayo unayaomba katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Napenda nikwambie msikilizaji, ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo, niko Mwanza. Unaweza kutembelea vipindi vya wiki iliyopita viko kwenye channel yangu ya YouTube, inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Ukitaka kunitia moyo, namba yangu ya simu ni ifuatayo: 0759 67